Taarifa za jioni hii tunaambiwa kwamba mwili wa Kanali Selpsini umeonekana tena mwaka mmoja baada ya kutoweka. Nchini Guinea, Kanali alifariki baada ya kutoweka kwa takribani mwaka mmoja baada ya kukamatwa na askari. Mwili wake umewasilishwa kwa mkewe siku ya Jumatano katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali. Mazingira ya kutoweka kwake pamoja na kifo chake bado hakijajulikana. Asubuhi ya Jumatano Septemba 25, kiongozi huyo mmoja wa wake wa kanali huyo alipokea simu isiyojulikana ikimtaka aende katika kambi ya kijeshi ya Army, makao makuu ya jeshi na makao makuu ya Wizara ya Ulinzi. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari vya Guinea, ameeleza kuwa mwili wa kanali huo ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ambako askari hao walimtaka atambue kile alichokitambua kuwa ni mwili wa mumewe ambaye alitoweka kwa takribani mwaka mmoja. Mnamo Novemba 8 mwaka wa 2023, mwanamama huyo alisimulia kukamatwa kwa mumewe siku 4 tu baada ya kufutwa kazi katika jeshi kufuatia kutoroka kwa Moussa Dadis Kamara na Claude Pivi kutoka katika gereza kuu la Covert. Kulingana na mke wake, wanasema kamanda huyo alikamatwa na kundi la askari na kupelekwa katika eneo lisilojulikana. Mpaka leo hii amekuwa hajapatikana na hajapata habari zozote kutoka kwa mumewe. Wakati akisubiri kujua hali halisi ya kifo chake, wanaharakati kadhaa kutoka katika mashirika ya kiraia kama vile Form of Social na FFSG pamoja na mmoja wa msemaji wa muungano wa NNC pamoja na Amnesty International wameelezea wasiwasi wao kuhusu hali ya vurugu ya kutokujali ambayo inatawala nchini Guinea, wakati wapinzani wengine kama vile Foncres pamoja na Biloba pamoja na National Front of the Defense of the Constitution pia hawajulikani waliko baada ya kukamatwa mwezi Julai. Wakati hayo yanaendelea huko kule Kongo, tunaambiwa kwamba HRW yashutumu RDF pamoja na M23 kwa mashambulizi makali katika kambi za watu ambao wamekimbia makazi yao. Shirika la kimataifa la haki za kibinadamu la Human Rights Watch linashutumu jeshi la Rwanda la RDF pamoja na kundi lenye silaha la M23 kwa kushambulia kwa mabomu kambi za watu ambao wamekimbia makazi yao karibu na Goma, mji mkuu katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Tangu M23 kuchukua udhibiti wa mji wa Sake na kukaribia katika uwanja wa vita wa Goma mwanzoni mwa mwaka jana, angalau mara 5 mabomu ya roketi yamerushwa kuelekea katika kambi za wakimbizi za ndani au maeneo yenye makazi mengi karibu na Goma, kulingana na Human Rights Watch. Mnamo Mei 3 kati ya saa 4 pamoja na saa 5 za mchana, anasema kulingana na Human Rights Watch, angalau roketi 3 zilirushwa katika kambi za wakimbizi wa ndani kilomita 15 magharibi mwa Goma. Roketi hizo zilikuja, linasema shirika hilo, kutoka katika ngome ya jeshi la Rwanda na M23 kaskazini magharibi mwa Sake nchini DRC Congo. Siku hiyo raia 17 waliuawa ikiwa ni pamoja na watoto 15. Wiki chache mapema Februari 2, roketi ambayo ilirushwa na vikosi vya Rwanda na M23 ilianguka chini ya mita 100 kutoka katika shule ya msingi. Tunaweza kusoma katika ripoti hii ambayo inaandika uhalifu wa kivita na kukemea kutokujali kabisa kwa maisha ya raia. Kwa upande wa pande zote katika mzozo huo, katika visa vyote viwili ni roketi za milima au milimita 112, silaha nzito pamoja na milipuko zinazojulikana kuwa zisizo sahihi ndizo zilirushwa. Wanasema kwamba kushambulia maeneo yenye makazi mengi bila kutofautisha kwa uwazi maeneo ya kiraia pamoja na kijeshi ni ukiukwaji kabisa wa sheria za kivita. Tunakumbusha shirika la Human Rights Watch, huku pia likionyesha wajibu wa jeshi la Kongo ambalo kwa kuweka silaha zake karibu na kambi huwaweka raia katika mazingira mazito ya kushambuliwa kwa kulipiza kisasi. Wanasema hili ni tukio ambalo lilitokea hasa kulingana na Human Rights Watch Mei 31 wakati jeshi la Kongo lilipoanza kufyatua risasi kutoka katika eneo lililopo mita 100 chache kutoka katika kituo cha kulelea watoto katika kambi ya Lushagala na hivyo kuacha muda kwa wafanyakazi kuhama kabla ya majibu. Roketi ilianguka mita 100 kutoka katika kituo cha watoto kulingana na Human Rights Watch. Ripoti hiyo pia inabaini mfululizo mrefu wa dhuluma ambazo zinahusishwa na jeshi la Kongo pamoja na wanamgambo na wazalendo ndani ya kambi za watu ambao wamekimbia makazi yao, mauaji pamoja na mateso, mauaji ya watu ambao wanashikiliwa na idara za usalama pamoja na kesi nyingi za ubakaji. Mwezi Agosti, shirika la madaktari wasio na mipaka la MSF lilisema kuwa zaidi ya mwanamke mmoja kati ya 10 katika kambi ndani ya kambi ya Goma wanaripotiwa kubakwa kati ya mwezi Novemba 2023 na mwezi Aprili 2024, huku idadi hiyo ikiongezeka hadi asilimia 17 katika baadhi ya kambi. Na tukiwa hapo hapo Kongo, tunaambiwa kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatarajiwa kuanza kuchoma chanjo ya Mpox tarehe 2 ya mwezi Oktoba katika kampeni ambayo hata hivyo inakabiliwa na changamoto kadhaa. Raia katika mji wa Kamituga, katika mji wenye utajiri wa madini mashariki mwa taifa hilo, wana matumaini ya kuwa miongoni mwa watu ambao wanatarajiwa kupokea dozi ya kwanza za chanjo hiyo. Licha wakazi katika mji huo kuwa tayari kupata chanjo hiyo muhimu kujilinda dhidi ya maambukizo, wanakabiliwa na changamoto kubwa ya usafiri miongoni mwa zingine. Hapa kuna barabara moja pekee ambayo inaingia kwenye mji huo wa Kamituga, hali ambayo inaifanya kuwa ni vigumu kwa magari ambayo yamebeba chanjo za Mpox kuwasili kwa wakati na kuwafikia watu wengi walio vijijini na katika maeneo yaliyopo mpakani. Sehemu kubwa ya wakazi katika mji huo hutumia malori kusafiri kutoka sehemu moja mpaka nyingine, wachache walio wao wenye uwezo wa kufanikiwa kutumia usafiri wa teksi. Wanasema kando ya malori pamoja na teksi, wakazi wengine wanalazimika kutumia usafiri wa pikipiki kuwapeleka kwenye hospitali pamoja na kufanya shughuli nyingine, kwa kuwa ndiyo njia rahisi ya usafiri ambayo inapatikana kwa haraka. Mji huo ambao umeripotiwa mlipuko wa Mpox mwezi Septemba mwaka wa 2023 unapatikana umbali wa kilomita 180 sawa na maili 112 kutoka katika mji wa Bukavu mashariki mwa Kongo. Usafiri wa pikipiki umetajwa na wakazi kuwa ni hatari kwa sababu ni rahisi kuambukizwa Mpox haswa. Anakwambia mhudumu wa pikipiki anapogusana na ukaribu kabisa na mgonjwa ambaye ameambukizwa. Licha ya mamlaka katika mji wa Kamituga kuripoti kwamba unakaliwa na karibia wakazi 280,000, raia wanasema kwamba huenda idadi ya wakazi inakaribia 500,000. Licha ya mamlaka katika mji wa Kamituga kuripoti kwamba unakaliwa na karibia wakazi 280,000, raia wanasema kwamba huenda idadi ya wakazi inakaribia 500,000.